Karavani Serai, jengo lililotumika kuhifadhi watumwa na pembe za ndovu miaka ya 1860. Jengo la Karavani liko wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Walimu wastaafu kutoka Babati mkoani Manyara wametembelea makumbusho katika jengo hili kuangalia historia ya ukatili uliofanywa na Waarabu na Wajerumani kwa Waafrika katika kipindi hicho.
Historia kwamba watu wa kwanza kuchukuliwa utumwani walikuwa ni watu wa pwani. Pwani tunamaanisha Bagamoyo, Dar es Salaam, Mombasa, baadaye kuna sisi kupeleka Zanzibar kutumia majahazi. Hapo baadaye. Tunakumbuka mwaka 1840 ndio kipindi ambacho Sultani Said Said alihama kutoka Muscat Oman akaja Zanzibar. Kwa baada ya kufika Zanzibar aliweza kuanzisha mashamba makubwa ya minazi na mikarafuu. Kwa hiyo mashamba yahitaji wafanyakazi ambao ni hao watumwa. Kwa hiyo ikaonekana watu wa pwani hawakidhi mahitaji ya sultani. Kwa hiyo kamfanya sultani wa Zanzibar akaamua kutengeneza njia kuu tatu za misafara za watumwa ili kupata watumwa wengi. Kwa akawa na njia kuu tatu. Alikuwa na njia kati, kusini na kaskazini.
Watumwa walifungwa minyororo wakiwa kambini na hata kwenye misafara ya kuelekea Zanzibar walikokuwa wakipelekwa.
Ni kitu ambacho kinatukumbusha kwamba watumwa kweli walipata shida, wenzetu walipata shida sana.
Kinachoonekana kwenye makumbusho haya ya biashara ya utumwa hakitofautiani na historia iliyoandikwa kwenye machapisho mbalimbali.
Tulikuwa tunasoma kwenye vitabu ambavyo tulikuwa tunavipata. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kwamba tumekuja tukahakikisha kwamba tulikuwa tunafundisha yalikuwa ya kweli, baada ya kuona hali halisi katika mji huu wa Bagamoyo.
Baada ya kutoka kwenye makumbusho ya biashara ya watumwa na pembe za ndovu, tuone magofu katika eneo la Kaole. Eneo hili la Kaole waliishi viongozi wa dini ya Kiislamu. Pia lilitumika kuwanyongea watu waliokuwa wanakwenda kinyume na utawala wa Kijerumani.
Sasa historia ya eneo hili imegawanyika katika makundi mawili. Kabla ya ujio wa hawa waliojenga majengo, yani kabla ya ujio wa Shirazi na baada ya ujio wa Washirazi. Eneo hili tunaloliona kabla ya ujio wa Washirazi hakukuwepo na hiki chochote mnachokiona. Ilikuwa ni eneo la wazi. Na karne ya 8 inasadikika ile eneo lilikuwa limefunikwa na maji ya bahari. Yaani bahari ilikuwa imeishia kule.
Waafrika waliokwenda kinyume na matakwa ya Wajerumani walinyongewa katika eneo hili na kutumbukizwa ndani ya shimo refu.
Eneo ndio ilitumika kwa nyonga wa Afrika wengi wengi sana. Baada tu ya kuuawa Bwana Abushiri. Ila tujue Abushiri aliuawa Tanga Pangani na sio hapa. Sawa? Hivyo Mjerumani alijenga mahakama iliyotumika kuwahukumu watu na kuweza kuwanyonga. Na mtu aliyehukumiwa aliletwa hapa kwa ajili ya kunyonga. Ondoa huu mnara. Kwenye hii foundation leo kanyaga kulikuwa kuna shimo kubwa kwenda chini. Kulikuwa kuna nguzo upande wa kule na upande wa huku iliyosimama kama goli la mpira wa miguu na cheni iliyoning'inia kama loko bembea za sasa hivi za kusukumana zile. Baada ya mtu kuhukumiwa pale aliletwa hapa. Leo wanasema leo ananyongwa Bwana Cuthbert. Walikusanywa watu wengi wanaopatikana ile eneo. Wakaja akasimamishwa kama mlivyosimama hivi kushuhudia kwamba fulani ananyongwa leo kwa sababu ya kwenda kinyume na taratibu za Kijerumani.
Makaburi haya ni ya Washirazi waliofika hapa kueneza dini ya Kiislamu.
Kutokana na changamoto iliyopo sasa hivi mfika.
Miujiza mbalimbali ilifanyika hapa kudhihirisha uwezo wa nguvu za Mungu.
Kaburi hili ni la mtakatifu mmoja maarufu sana. Kwa Wakristo ningesema kama nabii. Ndio maana wanasema Sheikh Sharifa. Huyu aliitwa Sharifa. Sharifa alikuwa ni binti. Iwa yeye aliweza kufanya mambo makubwa. Alitabiri vitu vingi sana. Ila siku aliyokufa, alikufa akiwa na umri wa miaka 13 tu. Alikufa usiku. Walimjengea kiamini anaendelea kuishi kutokana na utakatifu wake. Walimwekea vitu vingi sana, ni zaidi ya vitano. Leo ili kaburi ndani kuna something like kitezo, watu wanaweka kitu ndani, utaona kuna vipande vya ubani, watu wanakuja wanatoa sadaka, wanawasha ubani huko ndani, wanaingia wanaomba chochote wanachokitaka. Kama watu wanataka kupandishwa vyeo, wanataka kupata kazi na chochote wanachokitaka. Tunapokeaga waheshimiwa wakubwa sana kwenye serikali, wanakuja wanaomba. Wanapoondoka siku nyingine wakija na kupigia simu, kijana, tunashukuru tangu tulivyoomba tumeona mabadiliko.
Kisima hiki kinaitwa ni cha maajabu, kilichimbwa miaka ya 1860. Inasemekana kilichimbwa kikiwa na maji ya chumvi. Kilivyoombewa maji yalibadilika na kuwa ya kawaida yasiyo na chumvi.
Watu wameenda mahospitalini kwa waganga kuombewa, hakuna solution ya matatizo. Wanasema naenda kumalizia kwenye last point kule Kaole, kwenye kisima cha maajabu. Wanachota maji, wananawa, wanakunywa, wanaoga, wanaondoka nayo kwenda majumbani. Wanavyotumia wananuia kwa chochote.
Mengi tulikuwa hatuyajui, lakini kwa bahati nzuri leo tumefika Kaole tumeyafahamu, hasa kaburi la hawa wapendanao Ambao tumeambiwa walifia katika jahazi wakapakatana wawili katika bahari, kitu ambacho kilikuwa cha ajabu. Baada ya kukamatana pale, walikuja wakazikwa katika kaburi lao, ambalo hilo kaburi watu wanakuja kufanya maombi mbalimbali kutokana na karma waliojaliwa hao waliotangulia mbele haki. Tumeona makaburi ya msichana mdogo, tumeambiwa miaka 13, ambaye miaka hiyo 13 alikuwa mdogo sana, lakini alivyokufa walikufa na wasichana watatu wadogo kabisa, watoto vidogo. Kwa hao wamezikwa makaburi ya karibu karibu.
Na hasa kitu kikubwa nilichokuja kuona ni swala la maji wanaotumia, kwamba yale maji yana msingi mkubwa kwa watu wa maombi. Ukiingia kwa maombi, ukiomba, ukimwomba Mungu juu ya jambo hilo, kama unaumwa unapona. Na inaonyesha kabisa kwa walio wengi walijifunza kitu kikubwa kama tunavyoona.
Ningeomba serikali hii itunze kama sisi ambavyo tumeona imetunzwa, na hata sisi vizazi vyetu na vijavyo na vijavyo viweze kushuhudia vitu ambavyo adimu katika dunia hii viko Tanzania.